Nguvu za giza hawezi.
Ushindwe.
Daktari huyu mama anafanya nini?
Daktari, ushindwe.
Hawezi.
Daktari deal na yeye.
Mumeita hapa njama, mutasambaratika, mutaona giza, mushindwe.
Ah. Pole. Pole. I receive.
Aya, daktari deal na yeye.
Ah. Hizi haziwezi.
Mtoto wangu si mwizi.
Few moments later.
Mwambie pole, mwambie pole.
Wapi? Huyu ni mchawi huyu.
Eh. Eh.
Mambo ai.
Nilichawi nani? Nilichawi nani, daktari? Uko na evidence, uko na evidence.
Huyu anatumia nguvu za giza, ndio, ndio. Wapi?
Ushindwe, ushindwe, ushindwe.
Ai. Ai, ndio hiyo.
Daktari ana kitu anafanya.
Ndio hiyo. Nimemwadhibu, angalia nguvu zake.
Unachawi, unamchawi, unachawi mama.
Ai. Alikuwa anapata mshahara hivi. Kitu inakuja kwa akili ni hii mnyang'au. Hii mwizi.
Shida yote ni huyu mama analeta.
Yeah. Alikuwa anapokea hivi, akiangalia pesa zikiingia kwa account zote anatumia umkora. Sasa hiyo si kawaida, sijui kama unaweza nielewa. Kuna nguvu hapo zilikuwa zinatumika za giza.
Alikuwa anamtumia aje kwa bahasha?
Daktari, niulize, amemtumia pesa ngapi?
Amemtumia 3,200,000.
Na mimi mwenyewe kwa banki yangu sina hata ndururu.
Hapana, mtoto wangu hapana. Usiguze mtoto wangu.
Mimi ngoja.
Mzee tulia.
Mimi naongea na kijana. Mimi milioni hata moja sijaishika kwa mfuko, hata shilingi ndururu sijaitumia.
Kitambo ongee na kijana uongee.
Mama umetumia milioni ngapi?
Hapana, achana na mtoto wangu.
Mzee tulia.
Hmm?
Tulia mzee.
Mtu ametumiwa milioni anakaa mtoto mdogo hivi.
Mtoto mdogo aje?
Mtoto wako akuwa na akili kabla atume hiyo milioni. Mzae taheshimiana hapa.
Mzae endelea, endelea daktari.
Daktari endelea. Ni vizuri pia kukutana na msichana wako muelezee what happened. Juu yeye ako very furious, anasema mlimkataa. Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? This is HK. So watu wangu leo tumefika hapa hivi, najua mnashangaa kwani kunaendaje. Nitawaambia tu mtaelewa. So hapa leo niko na watu kadhaa na najua mkiwaona mnawatambua. Before tuende mbali, daktari is coming. Unajua ukisikia daktari unajua inamaanisha nini? Haya, tupe jina.
Fredrick Aderi.
Frederick.
Yeah.
Wewe ndio nani?
Mimi ndio babake
Wewe ndio babake.
msichana Charlotte.
Babake msichana Charlotte. Wewe ndio baba Charlotte.
Yeah.
Sawa, asante sana kwa kufika. Mambo vipi?
Mambo poa, niko salama.
Uko freshi? Wewe ndio nani?
Mi ndo Havi.
Wewe ndio Havi.
Yeah.
The cheetah. Malizia.
Hapana.
Eh.
Yeah.
Okay. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko freshi?
Niko fresh.
Wewe ni demu yake mwingine?
Hapana, mimi ni mama yake Havi.
Wewe ni mamake Havi.
Yeah.
So ameamua kuleta leo, leo alete sister.
Ah ah.
Sister yako kwa wapi?
Anakuja.
Anakuja.
Yeah.
Anyways, so watu wangu umesikia timu niko nayo leo ni mama Havi na baba Charlotte. So watu wangu mimi sitaki kuongea sana. Nimwambia Doka anakuja. Wacha kwa nitake kujua Charlotte yuko wapi na Charlotte bado hajafika.
Charlotte nadhani ako njiani anakuja.
Ako njiani.
Ako njiani anakuja.
Oh, na juzi tulikuwa na brother yake na sister yake pia wao wanakuja.
Brother yake na sister yake wako area lakini wataingia tu hapa baadaye.
Wataingia.
Yeah.
Sawa. So watu wangu mimi nimeona niliwaambia, alafu before tuende mbali watu wangu, kuna watu ambao mnapenda sana chuki na vurugu. Acheni vurugu. Kuna watu walikuwa wanataka eti juu niko na msichana yako sasa ni deal na yeye bila kukufikishia information yoyote. Do you think that will have been right? Ama unafaa kujua? Kwa sababu walisema ati sikufaa kuambia wazazi wake ya kwamba amefika, kuna shida, nilifaa kudeal nayo. Mimi nikaona that is not normal.
Kivyangu huyo ni msichana wangu na anafaa kujua kama ako Kenya. Kiingia Kenya anafaa kujua kama mengi, kama ameingia kama bibi babake mzazi.
Ameingia.
Yeah.
Alisema wewe ulimkataa.
Kumkataa hakuna mwenye anakananga mtoto wake. Huyo ni msichana wangu na mimi nampenda na siwezi mkana. Ambapo labda kama kulikuwa na tofauti ya mamake huyu mwingine, hapo ndio anafaa kuwa karibu nimfanye nini, nimweleze. Yeah.
So kuna kitu yenye anafaa kujua yenye hajui.
Ndio, kuna kitu anafaa kujua yenye ajui.
Tunajua karibu anafika, akifika atatuambia. So Havi, mimi nilikwambia mambo yetu ni very simple.
No.
Ukuje na document na pesa. Umekuja nazo?
Kwa sasa sijakuja naye, sijakuja na pesa, sijakuja na document. Yeah, lakini sasa nimekuja nilifikishia mama ujumbe. Tukasikia unajua watu wanasema mimi ni mwizi na huwa anaibia watu. So ikabidi ni involve mama yangu. So that's why tuko hapa. Yeah.
Mtoto wangu si mwizi. Ameiua nani? Ameibia nani? Msingize mtoto wangu kwa blanda. Mimi nimelea mtoto wangu vizuri sana. Hajaibia mtu. Niko hapa nijue shida ni nini amenileta hapa.
So wewe mtoto wako hajaifanyia mtu kitu?
Ah, mtoto wangu nimemlea vizuri sana.
Wewe umelelewa vizuri.
Nimelelewa vizuri kuanzia utotoni.
Unajua huyu kijana yako kuna msichana wa huyu mzee mwenye amemfanyia, ni vile tu mzee ametulia hapa, unaona kama ni amemfanyia vibaya sana by the way.
Ah, mtoto wangu hawezi fanya kitu mbaya.
Ni Mkristo huyu mtoto anajua kanisa.
Anajua kanisa. Vizuri, tumefikiwa na daktari. Msishtuke huyu ni nani? Ni rafiki yangu. Daktari, naona umefika. Siku mingi sana tujaonana bwana.
Vipi HK?
Salama sana. Unacheka nini?
Daktari gani anakaa hivi mask?
Daktari.
Mumemtoa wapi?
Huyu daktari wapi kwanza?
Hadi suti na sandals. Huyu hatujaiona.
Hamjaiona suti?
Bakora ni kama ni ya kuomba.
Daktari mbona anajificha uso?
Hajajificha uso. Nyinyi mtulie.
Si
Hapana.
Tuone uso.
Nyinyi tulieni.
Na amepima nini?
Tulieni, ako hapa aongee kwanza. Unajua yeye ni mtu wa maana sana.
Ah, kuna
Huyu sasa hata nani anaweza msikiza?
Huyu ndo anatusaidia kufanya hii mambo ikuwe na urahisi. Yeah. So daktari, unajua ukifika mimi hata huwa nanyamaza.
Naam, HK.
Anakaa
Nasikia tu wanapiga makelele hapa sijui nini, lakini mimi uzuri najua kazi yako.
Huyu anakaa mganga huyu.
Ndio nimeingia HK.
Yes daktari, siku mingi sana by the way.
Siku mingi.
Tanzania kunasemaje?
Tanzania kuko shwari.
Mganga wa Tanzania Pemba.
Tanzania.
Ametuletea mganga.
Mwaletea mganga.
Warusha ama?
Wa Pemba.
Haya.
HK vipi? Mbona nimekuja hivi naona watu tu wanaongea tu nashangaa.
Wanaongea chafu. Huyu ndio kijana nilikuwa nakwambia.
Sauti kwanza.
Huyu mkora huyu.
Huyu ndio mjanja huyu.
Oh,
Ndio amekula pesa
ya wenyewe. Nitadili tu na yeye.
Pesa yenyewe.
Najua kesi kama hizi hazinishindangi. Mimi ni Daktari Mwanga. Nikawa nielewi.
Hawakujui.
Yeah.
So
Mbona unajificha? Daktari
Mambo.
Kwani unasikia nini?
Umevaa gloves umekuja kupima nani hapa?
Mbona unashtuka ukimsalimia?
Mambo kijana.
Mtoto wangu atakufa.
Simsalimie daktari.
Mama Havi jambo.
Ah, ah.
Salamu, salamu ni za maana.
Usema kenye imekuleta hapa. Salamu baadaye.
Salimia huko.
Salamu baadaye.
Mkuje hivi karibu. Mnatoroka wapi? Mbona mnatoroka?
Jambo baba Charlene.
Songeni hapa. Mbona mzee amemsalimia?
Ah, mimi ndio Daktari Mwanga. Ya, na nimekuja.
Yeye ndio amekuja kusaidia Charlotte kabisa. Haya. So daktari, hawa wanaogopa.
Hamtaki salamu?
Salamu baadaye.
Lakini daktari, utuelezee kwanza.
Ndio.
Huyu mama yuko hapa, ako kwa uzuri ama kwa ubaya, na ni kama kuna kitu yote mbaya amefanya utuambie. Huyu kijana yake alituambia mambo ya pesa, sijui ni nini wanaepa, sijui Magdalene, sijui alikula pesa. Daktari, ni vizuri umefika, wewe mwenyewe utuelezee one on one what was there and what was not there. So tuanzie wapi daktari? Niko na baba yake hapa mwenyewe bado hajafika.
Niko na babake Sharon.
Charlotte.
Charlotte. Charlotte naona ako njiani anakuja.
Okay.
Sawa.
Ati anaona.
Anaona na amevaa mask.
Anakuja tu saa hii.
Anaona.
So HK, nimeitikia mwito wako na ndio maana nimekuja.
Yes daktari.
Ningeomba nisalimie mafans wetu, najua wako salama, pia mimi niko salama na nimekuja kazi. Ndio.
Sawa, alafu daktari, kabla uendelee, watu wananivamia sana.
Sasa Ndio.
Naomba wewe utawaambia waache kunivamia. Walisema ati mimi nilikataa kukuita ukuje kwa hii kesi ya Charlotte. Mimi nikaita mzazi. Daktari, nilifanya makosa kuambia mzazi wake akuje na pia wewe ukuje.
Au kufanya makosa yote HK. Lazima kwa kesi yote lazima mzazi akuje, unajua yeye ndio babake msichana. So hakuna venye mambo inaweza endelea bila kuweko kwa mzazi. Ama namna gani baba Charlotte?
Hiyo iko sawa kabisa.
Lazima ungekuja ujue.
Waambie waache kupenda kuniingilia.
Kweli ndio nilikuwa mimi nataka kujua.
Unajua nilipigia baba Charlotte, tukaongea naye kwa kirefu, nikamwambia nataka kuongea naye, akasema hakuna shida.
Ndio.
Alafu sasa watu huko juu niliwaambia naita mzazi, oh achana na mzazi, sijui arudishiwe vitu zake. Watu wangu, it doesn't work like that. Lazima mzazi akuje, pia aongee side yake of the story, vitu zake zitarudi.
Ndio.
Haya, sawa daktari, endelea. So kuna mapya tunafaa kujua ama kila kitu
Mambo ni mingi. Yeah. Mambo ni mingi sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kesi ya Charlotte ni ya kwamba kijana amekula pesa.
Ah, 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 kijana nani?
Mkora.
Oh. Wewe unajua kijana?
Acha nianze hivi.
Wako?
Acha nianze hivi Charlotte.
Ngoja aseme ukweli. Hata mimi niko hapa kujua ukweli. Wewe ngojea kwanza isemekane nini?
Ukweli gani?
Wacha aseme.
Charlotte akiwa Germany HK na baba Charlotte munisikize sasa. Amekuwa akitumia huu mkora pesa kijana.
Havi.
Mko? Mkora. Tumia jina mzuri.
Amekuwa akifanya nini?
Akitumia ukijana pesa.
Mtoto wangu si mkora.
Mama tulia. Sio wewe ulikuwa unatumia, alikuwa anatumia kijana.
Yeah.
Ngoja kwanza.
Mko handshake.
Aendelee.
Alikuwa anamtumia pesa monthly 90,000 na 80 saa ingine na 70. Alikuwa anatumia huyu kama first love, kama kijana ambaye aliyependa. Unaona?
Hiyo ni ya kila mwezi.
Yeah.
Na mimi mwenyewe niko hapa nateseka.
Unateseka. So far HK na hii nawahakikishia Pesa ambayo kijana amepokea ni milioni 3,200,000, that is 3.2 million.
3.2 million.
Pesa gani?
Yeah.
Uko na evidence gani?
Tulia Mama Havi.
Hey, mtoto wangu si mwizi. Na hajaipata pesa. Kwanza hata hana laini ya kuregister pesa.
Ndio.
Ana angepokea aje?
Alikuwa na hebu daktari niulize, amemtumia pesa ngapi?
Alikuwa anamtumia aje kwa bahasha?
Amemtumia milioni 3,200,000.
Na mimi mwenyewe kwa banki yangu sina hata ndururu.
Hapana, mtoto wangu hapana. Usiguze mtoto wangu.
Mimi ngoja.
Mzee tulia.
Mimi naongea na kijana. Mimi milioni hata moja sijaishika kwa mfuko, hata shilingi ndururu sijatumia.
Kitambo ongea na kijana uongee na
Mama umetumia milioni ngapi?
Hapana, achana na mtoto wangu.
Tafadhali.
Mzee tulia. Tulia mzee.
Mtu ametumiwa milioni anakaa mtoto mdogo hivi.
Mtoto mdogo aje?
Mtoto wako hakuwa na akili kabla atume hiyo milioni. Mzae taheshimiana hapa.
Mzae endelea daktari.
Daktari endelea.
Endelea malizia.
HK.
Tulia.
Huyu ni mchawi.
Huyu mama.
Mchawi mgani?
Oh mama.
Mama yangu namuita
Nilishai chawi nani?
Acha nikwambie,
mchawi.
Nilichawi nani?
Mama yangu namuita mchawi.
tulia.
Nilichawi nani wewe?
Tulia.
Mama yangu.
Ushindwe na mambo yako.
Mama yangu usimuite mchawi.
Hakuna.
Daktari anakufanyia nini?
Hakuna. Unaona?
Ukufe, ukufe.
Mama yangu
Uchawi.
Daktari piga hii mtu, anakufanyia, anakupulizia vitu zake lakini
Daktari muongo. Ushindwe.
Nguvu za giza hawezi.
Ushindwe.
Daktari huyu mama anafanya nini?
wewe.
Daktari ushindwe.
Hawezi.
Daktari deal na yeye.
Mumeita hapa njama. Mutasambaratika. Mutaona giza.
Pole.
Mushindwe.
Pole. I receive.
Aya, daktari deal na yeye.
Mtoto wangu si mwizi.
Hizi haziwezi.
Daktari atamwambia pole, anamwambia pole.
Wapi? Huyu ni mchawi huyu. Mambo ai.
Nilichawi nani? Nilichawi nani daktari? Uko na evidence, uko na evidence.
Huyu anatumia nguvu za giza, ndio, ndio. Wapi?
Ushindwe.
Ai.
Ushindwe.
Ai, ndio hiyo.
Ushindwe.
Daktari ana kitu anafanya.
Ndio hiyo. Nimemwadhibu, angalia nguvu zake.
Unachawi, unamchawi, unachawi mama yangu.
Ai.
Daktari unaniua.
Angalia.
Unachawi mama yangu daktari.
Angalia sasa. Ashindwe tuone.
Nani ndio alikuwa akufe?
Yuko na nguvu.
Ilikuwa wewe ama daktari wangu?
Nani alikuwa akufe? Si unaona?
Huyu ni mchawi.
Wewe ni mchawi, wewe ni mchawi.
Huyu ni mchawi.
Peleka factory reset.
Huyu ni mchawi.
Si unaona?
Mchawi.
Hautachawi mama yangu.
Hauna nguvu.
Kweli.
Huyu ni mchawi.
Majini zako ziko wapi?
Kumbe ni ukweli pesa ilitumika.
Zinatumia umetoka Mombasa, HK.
Pesa ilitumika.
Huyu nimeisha.
Yes, daktari.
Jini za Mombasa zinafanya nini?
Mama tulia. Daktari.
Si nimekwambia?
Huyu ni wa Mombasa?
Daktari.
Huyu ni wa Mombasa daktari?
Yes, zinatumia nguvu za Mombasa.
Daktari.
Alafu acha kwanza akae hivyo.
Daktari unaniua.
Daktari. Utaona.
HK.
Ehe. Pambana na mzigo wako.
Huyu mama, si ndio?
Yes, daktari, endelea kutuambia. Ehe.
Huyu mama Havi huyu ametumika sana na nguvu zake za giza kuharibia mama Charlotte.
Ndoa yake.
Mama Charlotte ameharibiwa venye alikuwa hospitali. Hizo nguvu zake za giza na uchawi, huyu ndo alikuwa anatumia kuharibu mama ya nani? Mama ya Charlotte. Kitu ingine, hizi nguvu zake za giza ndio alikuwa anatumia Charlotte akiwa Germany.
Uongo daktari.
Anatumia, anafanya Charlotte ameamini, yani alimpea power ambazo ni za upendo kabisa, za kuamini huyu kijana, ambapo anatumia huyu kijana pesa. Kwa sababu babake hapa anateseka, baba hana kitu, lakini kutumia zile nguvu za giza zilikuwa zinawezesha Charlene hizo pesa anatumia nani?
Havi.
Alikuwa amemcorrupt kwa akili. Sijui kama unanielewa baba Charlotte.
Hapo nakuelewa.
So huyu mama alikuwa na huyu mama amehusika na hizi nguvu zake za giza.
Daktari, hizo by the time tunamalizana na yeye utakuwa umemtoa hizo vitu, hatutaki kuona hizo vitu.
Amefanya mama Charlotte akakuwa mgonjwa hospitalini na bado alikuwa na corrupt akili. So unakumbuka Charlotte akiwa kazi, akiwa anafanya kazi, akipata tu mshahara.
Alikuwa anakuongelesha?
Msichana hakuwa ananiongelesha. Tangu Charlotte atoke hapa kwenda ng'ambo hajai nitumia hata shilingi hata moja.
Unaona? Unajua kwa sababu ya nini?
Na
Hebu sikia, tumeke ati ametumia kijana milioni 3. Milioni mimi mwenyewe sijaishika kwa mkono yangu.
milioni 3. Na
Unajua kwa nini? HK alikuwa anapata mshahara hivi, kitu inakuja kwa akili ni hii mnyang'au, hii mwizi.
Shida yote ni huyu mama analeta.
Yeah. Alikuwa anapokea hivi, akiangalia pesa zikiingia kwa account zote anatumia umkora. Sasa hiyo si kawaida, sijui kama unaweza nielewa. Kuna nguvu hapo zilikuwa zinatumika za giza zinawezesha huo mtoto anaspoilika, anaona tu kijana. Naam.
We, na sawa daktari, mimi akae hivyo, mimi siwezi kuhurumia by the way. Havi, pambana na mzigo yako.
Mwambie daktari afanye mambo kazi yake.
Atapambana na hali yake.
Acha daktari afanye kazi yake. Kama mimi mwenyewe nateseka na nyinyi anatumia nguvu kukutumia pesa.
Haizi atafanyiaje mama yangu hivi?
Na mbona naye alikubali kutumia msichana wangu hivyo kutumia pesa?
Aje, hakuna kitu mbaya imefanyika hapa. Msichana wenu aliamua kunitumia pesa.
Kitu mbaya aje? Aliamua kukutumia. Na mimi babake nateseka.
Ambia daktari ya nini mama yangu. Hata mfanyie hivi.
Ataendelea tu hivyo. So mimi niko na swali kidogo nataka kuuliza mzee.
Wacha aendelee hivyo.
Na mzee usinidanganye, huyu ni daktari ataconfirm. Msichana wako akitoka hapa Kenya akienda Ujerumani, nani alimsaidia kuenda Germany?
Mimi mwenyewe sikuwa na uwezo wa kuwezesha yeye kwenda Germany, lakini kuna rafiki yangu mwenye ako huko mwenye aliniconnect, ndio nikakuwa na hiyo uwezo wa kumwezesha kufanya nini? Kwenda huko ng'ambo.
So ni wewe ndio ulimsaidia akaenda kupitia rafiki yako?
Kupitia rafiki yangu ndio aweze kufanya nini? Kwenda ng'ambo. Juu mimi sikuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kumwezesha kwenda huko ng'ambo.
Na yeye alijua kwamba wewe ndio ulimsaidia?
Mpaka saizi hajajua.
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 Mbona ungemwambia tu that time ya kwamba wewe ndio ulifanya? Ndio juu yeye ana feel familia mlimkataa.
Nimekwambia mwanzoni, msichana wako huwezi mtenga. Kama ni damu yako huwezi mtenga. Lakini kuna ile yenye unaweza mfanyia na usimwambie direct umefanya nini? Umemfanyia. Unaweza mfanyia kitu through mtu mwingine, baadaye ndio anaweza kuja ajue mimi ndio nilifanya nini? Nilipitia hii njia ndio nikakusaidia huyu akafanya nini? Akakuelekeza mpaka ukafika hapo mahali penye ulikuwa. Yeah.
We, so daktari, Do you confirm vitu mzee amesema?
Naam. Na ni yeah, hiyo ni ukweli kabisa. Yeye ndio alisaidia mtoto wake kwenda Ujerumani. Naam, yeye ndio alimsaidia na akaorganize kila kitu hata visa. Lakini msichana anajua anasemanga alitengwa na wa familia.
Familia, yeye alisaidiwa na mtu tu.
Na ajui ni kwamba babake ndio alimsaidia.
Oh.
Lakini hajakuwa akisaidia hata babake, akituma kitu nyumbani, pesa yote imekuwa ikienda na hii mkora inaitwa Havi.
We, sawa daktari, nashukuru sana for that information.
Yeah, na kwa hii pesa, pesa yenye amekuwa ametumia, pesa kidogo tu ndo alichukua 1.5 million, akachukua tu shamba. Hizi zingine pesa sijui zimeenda wapi.
Daktari, utabidi utuangalilie ndio tujue.
Lakini nitajua. Nitakuangalia, yeah.
Sawa daktari, tunashukuru sana for that.
Yeah.
Mi naona apambane kwanza na hali ya mama yake kidogo hapa. Mzee, naona tutamaliza hapo kidogo tukingoja msichana nani akifika, Charlotte akifika tukae chini tukiwa wote pamoja na daktari. Ni vizuri pia kukutana na msichana wako muelezee what happened. Juu yeye ako very furious, anasema mlimkataa. Sawa sawa. So watu wangu nawapenda sana. Hapa niko na mzee wa baba ya Charlotte, niko na daktari na Havi na mama yake. Watu wangu, much love, wacha wapambane na hali yao. Bye bye for now, tupatane the next video tukiwa na Charlotte na tujue mengine tunafanya aje. Tupatane, bye bye. Nawapenda sana watu wangu.